Kuna kitu kwetu inaitangwa, nyinyi mnaweza kataa, hata huyu mzee pia anaweza kataa, lakini kuna kitu kuna kitu kuna kitu kuna kitu kwetu inaitangwa kithito, na hiyo ikianguka hivi, wacha hivyo, unasema ati kuna nyumba na ni wewe ulijenga, mnaanza ule mkubwa hivi, mkiteremuka hivi chini.
Kwa hivyo hiyo miaka 10, miaka 10 yenye mtoto wako alikuwa ananipanda ilikuwa ni bure. Wewe usifanye niongee dhambi wewe. Ianguke.
Kitu ya mtu si ya kuchezea, msichana.
Na hata bila hivyo
Wacha
Ai, hata
mam.
nikwambie, kitu ya mtu si ya kuchezea.
mimi nilikuwa kwenu na mtoto wako alikuwa ananipanda kile, usifanye niongee vibaya, babangu ako hapa.
Ongea tu, ongea tu.
Ai, we.
Nilikwambia sikuongopi, hata
Hata mi sikuogopi mama,
Hebu mam, nyamaza, nyamaza kwanza
ukiongea aje.
nilishatoka, sikuogopi.
niulize Stephy.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, this is Pastor Show, the leading channel East and Central Africa, ambayo every day lazima niwaletee banga. Juu hapa hivyo tusipokuwa na banga, tutakuwa na nini ingine mzee? Tusipokuwa na banga, tutakuwa na nini ingine?
Panga lazima iwe ya kujulisha ukweli.
Si lazima banga ya ukweli.
Ya ukweli. Unajua watu wasipokuwa na furuku huwezi jua ukweli kuko wapi. Ndio mtu huyu anatoa hiyo hasira, ndio mtu anatoa ukweli.
Babake Stephy, karibu sana.
Mm. Mm.
Uko salama? Karibu, karibu, karibu.
Mm. Yes.
Salimia watu, salimia watu, usiketi kama hujasalimia watu.
Mm. Mm.
Eh.
Mm. Karibu sana mzee mwenzangu. Yes. Mm.
Babake Stephy, have a seat.
Mm. Mm.
Keti hapo tuzungumze.
Mm.
Kuna mambo kadhaa hapa hivi kadha wa kadha inaendelea na mambo si nzuri hapa.
Mm. Mm.
Salimia watu kwanza.
Wageni wote namsalimia katika jina la Yesu. Habari zenyu?
Amen.
Mi naitwa Baba Stacy.
Mm.
Ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Yes. Nilikuwa nazungumza nikisema hii familia inahitaji tuite Baba Stacy atuambie ukweli vile kuko. Sababu mahali tunasukumwa, sisi tunapanga hii na hii inajitokea. Na ile ndio nikwambia watu wakifurukana ndio unajua ukweli ile ilipichika. Unajua niliona watu wengine wakifight, wa mama wengine huko ushago, wakiona hii watu mkienda kukawanya hii vita itaisha, wakatoa manguo. Sasa walibaki uchi. Wanapigana wakiwa uchi. Sasa utaenda kushikaje mtu ambaye ako uchi huko ushago? Masemeki zangu niliona. Wewe kila mtu alitoa nguo sababu kila saa wakipigana sisi tunaenda kuingilia kukawanya. Sasa Baba Stacy ndiye atatufunika uchi wetu. Bado tulikuwa tumetoa nguo. Si ndio? Tumetolewa nguo sana. Yaani tumeonekana uchi wetu wote. Na yeye pia ameonekana uchi wake wote. Si ndio? Sasa kunguo kuna mili mimi nitamfunika koti ambaye ana baridi ama mimi yeye anifunike nilikuwa na baridi. Hivyo tu. Sasa ndio sababu tumemuita.
I think umwelezee kila kitu kinaga unaga juu you are the cause.
Mm. Yeah. Sasa.
Na ninyi umefanya hata akuje hapa.
Sasa mzee mwenzangu, mimi nimekuita kama nasemanga baba mkwe. Yes. Sasa baba mkwe nimekuita hapa. Hii mambo hata tungeongelea kando tumalize. Lakini imeshika watu sana. Hata nilikuwa naambia mashabiki, kaeni hapo mnione Baba Stacy amekuja atuambie ukweli. Na hapo ndio mtanipointia mseme mzee Baba Frank uko na uongo kabisa, ama uko mchanjarute unafanya vitu vingine kisiri yenye haionekani. Ndio nimesema kaa pale uendelee kutuwatch. Chenye utasikia Baba Stacy akisema tuna move on. Na hakuna mtu mwingine kurudisha nyuma reverse. Yuki ya reverse tuna sahi. So nimekuita hapa nipate kujulisha ni kwamba msichana wako kuna watu wanasuia kwele jamii alikuwa ameoleka kitambo. Na wanasema kwamba kuna mali waliokupea na hiyo mali tangu hawe free kurelease yeye akae na maisha yake wema ama aende kwingine kutokana kwa hiyo ndoa yao. Kuna vitu waliopeana kwako. Na katika hiyo vitu waliopeana kwako ndio tunataka utuambie mwenyewe, sababu wewe ndio uliletewa mali. Sisi tukulea sisi tunachukua tu kama kumuoa. Na mali yenye letu sisi tuseme tunaletewa mali, mali kama waleta kwako. Sasa ni swali langu tu upande wako ambapo nimekuleta ueleze watu mashabiki naka ukweli ni kwamba hii mali wananiambia imekuwa kisingiti. Wameniambia walikuletea mali, wamekujengea nyumba, na hiyo mali yote imekuluting inakuwa total amount ya pesa ya Kenya ni 6.2. Sasa nashangaa how, kwani huyo msichana wako walimchukua akiwa Mdogo, wakianza kumsomesha baby class, pre-unity, nursery, wakienda mpaka huko, mpaka university. Huko Tuskegee ndio nilikuwa naona huko America, Tusker ndio nilikuwa naona peke yake tu 1.2 university kwa mwaka moja. Sasa nikashindwa, ni kama alisoma miaka 6 hiyo naweza sema. Sasa wewe utanieleza kama Stacy alisoma alienda huko Tuskegee huko hii ya America, utaniambia ukweli.
Wacha pia Frank azungumze.
Frank, karibu sana mzee, amekuja tuambie ukweli.
Mzee, nashukuru kufika vile umeitwa na mimi si unanijua. Sasa jambo yenye imefanya ikatuleta tukae hapa na tumekaa sisi familia mbili hapa, ndio hii ya tatu imeingia, na wewe ndio utatuambia ukweli. Sisi wenyewe tumejiona kama sisi wote ni waongo, ile familia ni uongo, hata sisi tunakaa kama tunaongea uongo. Sasa wewe ndio utatuamulia. Next Stanata atafuata ajue kweli ukweli iko wapi. Shida yenye iko hapa, sisi tulikuwa tunachukua msichana wako tukae na yeye, tukaona familia yenye ilikuwa na msichana wako kitambo, tukaona wako na maneno mingi. Sasa tukauliza kama kuna issue fulani iko, utuelezee, watuelezee. Kama kuna gharama yenye washaitumia kwa familia ya Stephy watuambie, tujue kama tunaweza kuirudisha. Lakini kulingana vile tuliwauliza hiyo swali, wakatuambia ile pesa yenye walituambia ilipatia familia yetu mshtuko sana, kwa sababu vile naona dalili ya boma yako na vile wenyewe wanasema, tukaona haiwezi ingiana, sababu wanasema walikupea 6.2. Sijui walijenga nyumba, sijui walifanya aje, hatujui hizo mbinu, hatuambii mbinu vile walikupatia hizo pesa, lakini wanasema 6.2. Na sasa tukasema, si tumejaribu kuongea tukaona hiyo kama ni michezo ama wanataka kutunyanyasa. Tukaona acha tukuite utuambie ukweli.
Tukuite.
Ukituambia ni ukweli ni 6.2, tutajua vile tutaongea na wewe polepole, tujue vile tuta recover hiyo pesa irudi kwa kina Kelly, ndio waachane na Stephy kabisa. Sasa wewe ndio tunataka utuelezee ukweli, usha receive hizo vitu 6.2 hizo pesa ama hapana? Kulingana na msichana wako kuna vile ametupeleka, lakini tuwezi amini msichana wako. Tukasema wacha tukuite wewe mwenyewe utuelezee na utuambie ukweli. Finally wewe ndio unataka kutuambia ukweli. Hata kama mama Stephy angekuwa, tungeamini mama Stephy. Wewe ndio mwenye ile boma na wewe ndio kila kitu. Wewe ndio unajua ile mtu unipanda mwaka fulani, ile ng'ombe ile ingine ndio ilizaa hiyo na ikazaa ile ingine, si ni ukweli? Hata Stephy hajui ng'ombe ingine yenye ilizaa gani. Sasa naomba utuelezee ukweli, utuambie ukweli. Tukijua ni hivyo, tutakaa chini tuamue, tuone kama ni hiyo pesa tunaweza waandika, sababu hatuna zenyewe cash hizo 6.2. Tujue vile tutalipa pole pole pole. Ukisema no, tutafuata mwelekeo wako. Hiyo ndio kitu naweza kuambia.
Ukisema hukupewa, hiyo story tumemalizia hapo na move on. Ukisema umepewa, tutatafuta nafasi tukae na wewe, maisha ya kijana iendelee, tukijua vile tuna recover, sababu saa hii kwa wewe upata 6.2 kwako ni ngumu. Wewe sasa ndio jibu ni kwako. Hatukusurutishi, ni mawazo tu hivyo. Ndivyo msichana wako, kama una kitu unaweza ongelea kwa baba?
Nataka pia tumpe wazazi pia nafasi. Nahisi itakuwa si haki nimpe Stephy nafasi ya zungumzi sahi, eh. Na especially tunaongea vitu za dowry na hao tunajua Kiafrika mambo kama hayo tuongea ni nani?
Yes.
Ni wazee, wazee, si ndio? Lakini tukivuka ule upande wengine wa kina Kelly, I'm very sorry, hatuna wenye wanaweza ongea hasa, lakini juu we have representatives, ingawaje they are females, tutawapa nafasi pia, si ndio? Wazungumze. Zungumzeni, wacha tuanze na Kush.
Mi nitaanza kwanza kwa kujibu maswali fulani nilisikia zikiulizwa na hazikujibiwa. Nitaanza na Akinyi. Akinyi aliuliza swali hapa ati unalipia mtu mahari tena unaenda kudai. Swali moja kwangu Akinyi ni huko kwenu mtu kama Maybe amefariki mwanamke, si ndio? Amefariki alafu ikakuwa kwa kibahati mbaya hajalipiwa mahari. Atazikwa kwa kina bwana.
Hizi zikwa kama hajalipiwa mahari.
Aya, mwanamke akilipiwa mahari na bwana wa kwanza na bwana wa pili, akikufa atagawanyishwa mwili mara mbili.
Bwana wa kwanza, sisi tunafanyanga hivi. Wameitika hata ukilipiwa mahari uende uolewe penye mali pengine. Lakini kuna wanaume ni different, unaweza pata mwenye amekuchukua ya kwanza alilipa dowry. Sasa lazima ukikufa anakuacha tu ishi huko, but ukikufa atakurudisha. Lakini kuna wengine yenye bora umeshaenda, hataki, yani hataki mambo yako sasa. Ni kama ametoa roho kwako.
So kwa hivyo in short hatufai kuwa tunadai dowry.
Tanini? Ifai.
Haifai kulingana na wewe na mawazo yako na uko kwenu.
Ifai. Si juu hata watoto wa
Tumemalizana. Hiyo jibu ingine hiyo swali ingine yenye nataka kuuliza nitauliza Stephy ule upande. Stephy amesema kwamba walioana hali haikuwa hali. Sasa kama walioana hali haikuwa hali, hakuna vile Kelly atakuwa na ile uwezo ya kulipa ile dowry. Yes, ikatee wakati walioana walikuwa wameona hali kama si hali. Alafu pia hawako moleka illegal, hawako moleka legally. Then finally ikafika wakati wakakuja wakaenda wakaamua waende waone wapi kwa Attorney General. Stephy, kama bwanako alikuwa na uwezo wa kukujengea nyumba Nairobi ya 20 million, anashindwa kulipia 6.2 million. Inawezekana? Haiwezi. Kuna nyumba ya 20 million, kuna magari, kuna mashamba, kuna watoto tena wanasoma international schools. Alafu mnasema ati hata tukiangalia tu for a fact, hakuna vile atalipa 6.2 million. Kama this a house ameamua kukujengea a good mansion, a bungalow huku Nairobi ya 20 million. Sasa na ili anajua tu ni bibi yangu na watoto wangu wanaishi hapa. Sasa kuweka tu pia ikuwe same, ikuwe proportional, achukue 6.2 million naenda kulipia dowry. Is it impossible? It is not impossible. This house yenye tunaongelelea, mmeishi for 10 years in that same house. So within these 10 years unajaribu kusema that 20 million is easier to raise than 6.2. Very big impossibility. Kitu ingine, kina mzae, wewe unasema ati maybe kuna uongo, maybe kuna ukora, maybe kuna bla bla bla. Kitu ya kwanza, mahari kilipwa, wewe hata huko unajua familia yetu, huko unajua familia ya kina Stephy. Chenye imefanya ukajua familia yetu ni Ustano na PASTA SHOW. Na hii ku reveal the truth ndio imefanya pia ukakuja ukajuana na familia yetu. Chenye imefanya mkajuana pia na Stephy bado ni issue. Na tena chenye imefanya ukahusika kwa mambo ya dowry ya Stephy ni kwa sababu mnataka kumchukua Stephy afanye nini? Aoleke upande. Na so kuanza kusema ati hizi vitu za 20 million ni kama hizi vitu za 6.2 million ni kama ni story, ni kama sijui ni frame, ni kama tunataka kupata utajiri. Sisi already tulitajirika. Sasa tunataka utajiri gani tena kutoka kwenyu? Alafu tuko na msema kweli, that is if truly is a man of wisdom. Tuko na msema kweli hapa. Yeye ndo alikuwepo wakati dowry ililipwa na ililipwa kwake. Yeye pia anajua kuna nyumba huko kwake, na hiyo nyumba pia ilikuwa kazi ya mikono ya ndugu yangu. Kwa hivyo pia nyumba si kitu. Stano, huko kwenyu kuna nyumba imejengwa na shilingi 2.
Nyumba kujenga ni expensive.
It is very expensive. Alafu talking of a very good and classy, yani something that is very comfortable. Haiwezi kuwa shilingi 2, lazima tumegharamika. Hapo kwingine mom, maybe wewe ndio utaongea.
Mzee, umekuja?
Nimekuja.
Sasa umeamuaje? Ulipata ripoti ya kwamba ile mali tulikuwa tunadaisha?
Please, naomba kabla babangu juu ya heshima, naomba kujibu
Mali gani?
Kidogo tu one thing.
ile kabla aanze kusema. Okay, tuko wenye wananiona. Najua sifai kuongea babangu akiwa anaongelelea mambo yangu ya mahari. Najua kwanza hainihusu sana. But naomba kujibu Kush kulingana na maswali yenye ameniuliza.
Ushi.
Nikianzia kwa Kinyina, najua hiyo ilikuwa si swali yangu. Mwanamke anaweza lipiwa mahari hata mara 100 as long as mwenye anataka kumuoa ana will kutoa mahari. Na akisai huyu akijaribu kutoa mahari, hamjawahi toa mahari kwangu, naenda pamoja na watoto. Hiyo ni kitu ya kwanza nimekujibu. Ya pili, mwanamke hata ukimuoa, kama ni familia yenye inatumia akili na inapenda watoto wao, hawawezi itisha mahari. Hiyo ni swali, hiyo nimekujibu swali ya pili.
Swali ya tatu, mwanamke akiolewa na mwenye ametoa mahari wa kwanza na wa pili na watatu, inategemea na venye wale walikuja na kulingana na kiasi yao ya mahari. Nimekujibu hiyo swali. Swali yangu umesema kuhusu nini? Umeongelelea mimi, umeniuliza nini kuhusu nyumba, si ndio? Umesema nimeishi na Kelly for 10 years. Nimeishi na Kelly for 10 years, sijakataa. Akinioa hakukuwa na hiyo msimamo ya kulipa 2 point whatever, hizo 6 point. Na kama alijenga hapa Nairobi, ilipata kama maisha imeanza kukua mzuri. Mungu alimfungulia njia zake. Na hiyo wakati akifungua hiyo njia zake, ndio bado alikuwa anatembea nje. Na mahari yenye vitu zote zenye aliandika juu yangu, ningekuwa mbaya, ningeharibu hizo mali, hizo nyakati alinitrust akaniandikia jina. Nyakati mlikataa kukuja kuenda kushughulikia mambo na mahari kwa sababu baba yako lazima angekuwa. Umenielewa? Angekuwa hapo ndio babangu angefanya nini? Angeongea. Hiyo 6 point yenye unasema ametoa, uko na uhakika aliitoa?
Na uhakika?
Na ulikuwa wanawake wanaendanga kuoa, wanawake wanapelekanga mahari.
Na uhakika kwa sababu I don't suffer amnesia. Mimi sina lost memory.
No, no. Nyakati wakitoa hiyo mahari, kitu cha kwanza nakumbuka words zenye Madhe alisema hapa. I think viewers wanaona. Sasa hii msiseme eti point, sijui 6 point. Wakati kulikuwa kunaulizwa hata nani, hata brother yako mwenyewe alisema huyu mwanamke sijaienda kwao. Stano, am I lying? Si hiyo ni kitu yenye Kelly alisema hapa. Sasa kwa nini mnapiga makelele? Take your phone.
Waja. Ma. Stephy.
Yes.
Wallahi, sana hata kama wanawake nao wamerogwa ama nini. Wache nyumba ya 20 million. Ukuje uishi kwa nyumba ya ngiri 7 yangu. Are you sure?
Ngoja nikwambie.
Ma. Hata kama ni cheese.
Ngoja, afadhali nikuwe chizi.
20 million.
Utulivu wa moyo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Nyamama.
Wacha nikujibu
Oh.
Thank you.
wewe. Wacha nikujibu, wacha hivyo unasema ati kijana alisema hatujawahi enda kwenu.
Sawa.
Pesa si lazima Kelly akuwa alienda kwenu. Pesa ndio ilikuwa inafanya kazi.
Mama, siwezi
Tafadhali.
Mseme ukweli kwa
kukujibu zaidi hapo.
Tafadhali.
Siwezi kukujibu.
Pesa sio, wacha nikwambie, anaweza kuwa hakuenda, lakini pesa zilienda kufanya kazi huko.
na nani?
Na hata bila hivyo.
Si pesa zilienda kufanya kazi huko. Ile kazi yote imefanya hapo. Si la,
Hiyo kazi ikufanyiwa mbinguni, ilifanywa kwa kina Stacy, Baba Stacy ako hapa.
wewe kama wewe na mimi, wacha nikwambie, sikiza mzee, na mimi siwezi itikia.
Kelele, pesa yote ilikuwa nilisharudisha.
Mimi siwezi itikia. Si alikuwa amejaribu alikuwa ameng'ang'ana tu achukue zile vitu alirudisha. Si alikuwa na, si hata nyinyi mlikuwa mmekataa mnasema hizo vitu nakuuliza, si mlikuwa mnakataa hizo vitu hajabeba?
Ilifanywa kwa hewa. Ilifanywa kwa hewa. Baba yako ako hapa.
Eh? Mimi siwezi itikia hata hizo zingine siende na maji.
Na hata bila hivyo.
Kuna kitu kwetu inaitangwa, nyinyi mnaweza kataa. Hata huyu mzee pia anaweza kataa, lakini
Kwa hivyo hiyo miaka 10 yenye mtoto wako alikuwa ananipanda ilikuwa ni bure. Wewe usifanye niongee dhambi wewe.
kuna kitu kwetu inaitangwa kithito. Na hiyo ikianguka hivi, wacha hivyo unasema ati kuna nyumba na ni wewe ulijenga.
Ianguke.
Mnaanza ule mkubwa hivi mkiteremuka hivi chini. Kitu ya mtu si ya kuchezea msichana.
Na hata bila hivyo
Wacha
Ai, hata
mama.
nikwambie, kitu ya mtu si ya kuchezea.
mimi nilikuwa kwenu na mtoto wako alikuwa ananipanda kile siku. Usifanye niongee vibaya, babangu ako hapa.
Ongea tu. Ongea tu.
Ai, we.
Nilikwambia sikuongopi.
Hata mimi sikuogopi mama.
Hata ukiongea aje.
Hebu mam, nyamaza, nyamaza kwanza niulize Stephy swali.
Nilishatoka, sikuogopi sasa.
Stephy anasema ati Kelly alikuja hapa akasimama mbele ya kamera, sijui akasema
Alisimama.
Ati
mi unajua uzuri wangu mimi sikatizangi mtu, so sipendi pia mimi kukatizwa.
Ai.
Kelly akasimama mbele ya kamera akasema ati hajaienda kwa kina Stephy sijui nini nini. Mimi kitu najua, when you are angry any word can come from your mouth and it's very justifiable. Sasa usitumie maneno yangu ya hasira ati ikae kana kwamba unataka kunifunga nayo, ikae kama unaniweka mateka, sijui unaniweka jela.
The fact remain, hakuna mwanamke mpumbavu au mjinga ataishi na mwanaume miaka zaidi ya 10 na mwanaume hajaenda kwenyu.
Kunao hata kunao
Hakuna.
Hata almost 50.
Hakuna.
hata kuna mwenye anaweza kuwa
Wacha hebu
That one I know for a fact.
bwanake ana invest na
Unijibu na
uliongea maneno ingine hapa.
siku zote
usinishike, nijibu na
Nisaidie na hiyo
hakuna maendeleo anatengeneza.
usinishike, nijibu na usinishike.
microphone kabla ushike.
Sasa me, I know that Kelly has been there. I've also been in your place.
Kunao hata 50.
Mimi nitakuwa nilifika kwenyu, Kelly hajafika kwenyu.
Hata 50 years.
Nitakuwa nilifika kwenyu, Kelly hajafika kwenyu.
Na hata kama mimi ni
Huyu alikuwa
Ndio
mjinga, hizo miaka
Wacha
anatoa ngari.
nakuuliza.
zote nimekaa na ndugu yako,
Nilikuwa nimefika
nikuulize Kush,
kwani mimi
kwenyu, Kelly hajafika
juu mna maneno
nilikuwa dansa na nikanyaga
kwenyu.
ingine hapa ati mko na
ati ndio mkuje
Aje sasa,
mali.
nina watoto
mama mpaka anajua kwenyu.
Mimi nashindwa kama mko na mali, mbona mnaitisha mali yenye mlipea
na alikuwa ananilala, my friend.
Tunataka
msichana? Mtu mwenye ako na mali hana saa ya kukaa kuitisha mali mahali.
kama mmeshindwa kulipa, it is very simple.
Hatujashindwa kulipa, tunataka kufanya harusi.
Harusi hakuna. Very simple.
Watu wangapi wana misuse pesa kwa wasichana?
Very simple. Hakuna harusi. You pay the dowry, alafu the wedding will go on.
Arudishe mali yetu.
Kikwazo ni harusi ama kikwazo ni kulipa mali?
6.2. Mnalipa mahari ndo divorce papers zisainiwe, ndo whatever wedding iko
Hujawahi ona mtu ana pesa kwa msichana juu amempenda. Sasa kuna
Wewe Baba Stacy,
ifanyike. Sasa kama
time ataenda tena kuitisha.
wacha na hiyo unaongea.
mmeshindwa msianze ati mnaenda hivi.
Si
Hata kwako
Wacha nikwambie,
hivyo, hakunanga mwanaume anatoa pesa ati kwa msichana tena
itakufikia. Hata kwako itakufikia push.
Wacha
anaitisha.
hakuna siku
turudishiwe mali yetu.
Huyo baba huyu ndiye atamrudishia
Nakuru itakuwa capital city ya Kenya.
Huwa hakuna
mali.
Wacha
mali ya
Hakuna. It will never happen.
turudishiwe mali yetu. Nyamaza.
Huyo ndiye amrudishia mali.
It will never happen. Mimi mali mtatupea.
Nyamaza tuitishe mali yetu. Nyamaza.
Baba Stacy ampea mbali.
Dowry and then the wedding will go on.
Yes.
Kama hakuna dowry, there is no wedding.
Stano, Stano,
This one nasema hapa.
mimi niko sure vile umesikia nikisema.
sasa dairi ulipea huyo ama ulipea babake?
Kijana yangu alikuwa anazidi na kutafuta ule huyu ako nyuma
Wewe kwanza hata nyamaza, sijui unaongelea nini.
Nitaongea,
anatoa mataili nyuma.
Utaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani kwanza?
nitaongea.
Stano, na sina woga nikisema hivyo.
Aya, tulieni, tulieni. Mambo unajua inawaka sana na inachemuka. Baba Stephy, najua umesikiza kila kitu hapa hivi, na haingekuwa heshima nikuite tu hapa all of a sudden nimeanza kukupea pressure, nimeanza kitu hata huko umesikia.
Ndio. Nimesikia ndugu yangu.
Nilikuwa nataka kwanza ujisikilie, si umesikia kila kitu kutoka mwanzo, na najua uko na jibu fasaha, si ni ukweli?
Nimesikia. Ndio.
Mzee, naomba tumpe nafasi kidogo tu afikirie, si ndio?
Yeah. Fikiria.
Tupatane next azungumze.
Zungumuze.
Unaona aje?
Anaweza kutuambia kwa video kuhusu hiyo tu. Tuambie vile tunafikiria. Alafu ndio tumuite next.
Exactly.
Atuambie jibu.
Si ni kweli? Kata hiyo kitu director. Akinyi, ulikuwa unasema nini?
Mimi nilikuwa nauliza Kush